Sometimes you have to teach you how to become your self deliverer.
Kuna saa nyingine unatakiwa ujifunze kujifungua mwenyewe.
You must become your self deliverer. So sio wakati wote watu wakuwekee mkono.
Not every time people to put a hand on you.
Kuna wakati mwingine you must become your self deliverer.
There are other times ni lazima uweze kujifungua.
Pepo akiingia unajua wameingia.
When the demons come in, you know that they've entered.
Hii ni alama wameingia.
This is a sign they've entered.
Haiwezekani na hasira namna hii.
There is no way that I am angry like this.
Yaani nimekaa katikati ya kanisa namna hii nina hasira.
I'm in the church like this and I'm angry.
Haiwezekani.
It's not possible.
Haiwezekani.
It's not possible.
Naanza kumchukia mume wangu ghafla.
I start to hate my husband suddenly.
Yaani nikimwangalia,
When I look at him,
haiwezekani.
it's not possible.
Haiwezekani amepanda hivi.
It's not possible like I've jumped.
Huu ni uvamizi huu.
This is an attack.
Sio kawaida.
It's not normal.
Ukishajua namna hiyo ufanye nini?
When you know like that, what should you do?
You must become your personal deliverer.
Uwe mtu ambaye unaweza kujifungua mwenyewe.
Unaambia shetani, sikiza, I am on fire.
You tell Satan, mimi niko na moto.
You can never be here.
Hawezi kuwa hapa.
Natunza malaika peke yake.
I preserve only angels alone.
Natunza Roho Mtakatifu peke yake.
I preserve the Holy Spirit alone.
Natunza nguvu ya uamsho na moto.
I preserve the fire.
Lakini sitatunza roho nyingine.
But I will not preserve any other spirits.
Roho mgeni hazitapata nafasi kwangu.
The foreign spirits will not get a chance within me.
That's why we teach always about self spiritual assessment.
Ndio maana tunawafundisha kila siku juu ya kujiassess mwenyewe kiroho.
Kujitafakari kiroho.
To assess yourself in the spirit.
From nowhere unaanza kujisikia utakwenda kanisani.
That from
Nimesikia watu wanaimba kwaya moja nimeipenda sana.
I heard people singing a choir somewhere.
Unasema ukiacha kwaya itakufa, umelogwa. Si umewasikia na wewe?
Yes.
Nani amewasikia hao ndugu? Wanaelewa wanachosema ni nini?
They understand what they're saying.
Yaani unafikiri ukiacha injili inakufa.
You think if you leave a gospel, it will die.
Umelogwa.
You've been bewitched.
Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waloga?
Paul says to Galatians, you Galatians that do not have skill, who bewitched you?
Analiambia kanisa, watu waliookoka lakini wamelogwa.
He's telling the church, the people that have been saved, but they've been bewitched.
Anasema mlianza katika roho.
He says you started in the spirit.
Moja ya alama umelogwa ni pale unaanza rohoni halafu unaanza kumalizia mwilini.
One of the signs that you've been bewitched is that when you start in the spirit and later you finish in the flesh, you've been bewitched.
Umelogwa. Shinda huo uchawi.
Overcome that witchcraft.
Shetani akikutoa rohoni akakuleta mwilini, ameshakumaliza.
When Satan takes you out from the spirit and brings you back to the flesh, has already finished you.
That's the end of you. Kwa Paulo anasema alama ya kwamba mmelogwa,
To Paul, the first sign that you've been bewitched, you started in the spirit, but you end up in the flesh.
mlikuwa mmeanza rohoni mpaka mnaishia mwilini. Yaani watu wameanza rohoni, wanampenda Mungu, wanapenda kazi ya Mungu, sasa wamerudi mwilini kusengenyana.
That people started in the flesh. They love God. They love the work of God. Now they came back to the flesh to gossip.
Yaani wanasemana kuanzia huyu mpaka mahali pengine wanapigana hadi ngumi.
They just gossip. From this, other times they fight physically.
Jua huo ni ulozi. Say witchcraft.
Remember, that is sorcery. It's witchcraft.
Hallelujah.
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 Nataka nikuonyeshe one among of the effect that you lose fire.
I want to show you. Kati ya madhara ni kwamba wewe umepoteza moto, shetani
Satan will torment your life.
atatesa maisha yako.
Utashangaa unaenda kwenye mitihani hata pahali pa kukosea, mahali pa kupata unakoseshwa huko.
You'll be surprised even in your examination, a place where you get a tick, you get it wrong.
Hawa nisikii wa Tanzania hawa. Shetani kukuonea sio lazima akae mwilini mwako, anaweza kaenda mahali mitihani inasaishwa.
For Satan to torment you, he can go to where the examinations are being marked.
Mtihani umemaliza, unasema ninafaulu, halafu unarudishwa umepata zero.
You finish the examination and you think that you're going to pass. And the exam comes back, you have a zero.
Nakumbuka wakati nasoma
I remember one time when I was studying, when I was in Form 4,
nikiwa nafikiri ni form 4, siku moja naona kwenye ulimwengu wa roho naingizwa kwenye chumba cha usahishaji wa mitihani.
one day I entered in the spiritual realm where I entered a room where people were marking the examinations.
Nakwambia true story. Na mimi ndo natakiwa nivunje record.
And I was the one that was supposed to break the record.
Halafu naonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho mtihani wangu unavyosahihishwa.
But I show how it was being marked.
And I saw a man who is marking the paper, marking it while he's slumbering.
Na nikamwona mtu akisahihisha ule mtihani wangu. Alikuwa akisahihisha huku akanalala.
Then the paper was over.
Alafu ule mtihani ukawa umeisha and then submitted it.
Akaukusanya. Nikasikia kwenye ulimwengu wa roho, muamuru auchukue tena. Then I command in the name of Jesus.
I heard command that person to take it again.
We, kwa Yesu.
In the name of Jesus.
Nikaona anashtuka, anauchukua tena anaanza kusahisha.
And I saw him taking it back and marking it.
Halafu nikashtuka. Nikasema basi.
And I said, over.
Kuna wengi wanafeli because they were not on fire.
There are many people that fail kwa sababu hawakuwa na moto.
So spirit go and interact their studies.
Kwa hiyo hizo roho zinaenda kuingilia masomo yao.
Uko hapo una kafo kako kazuri.
You are here and you have your own Division 4.
Lakini kwa sababu nini?
But it's only because ukuwa mwanadamu ambaye ana moto.
You were not a man on fire. And spirit have already destroy your life.
Na zile roho tayari zimeshaharibu maisha yako.
Can you imagine?
Unaweza kutafakari.
Mungu ananichukua ananionyesha mpaka wasaishaji na namna wanasaisha, na huyo anayesaisha mtihani wangu amesinzia.
God is taking me to people that mark the examination. And that person was slumbering.
Alafu unatakiwa ushinde mizimu ya kwenu mpaka wewe ndio uwe wa kwanza mpaka ufike chuo kikuu.
And you must overcome your ancestral spirits. And you become the first one all the way to the university.
Unafikiri ni kazi rahisi eh?
Do you think it's an easy job?
Wako watu wengi wameonewa na shetani
There are many people that have been oppressed by Satan
kwa sababu hawajawa moto.
because they are not on fire.
Wamezuiwa ndoa zao, wameharibiwa uzao wao, watoto wao wameharibiwa.
They've been hindered in their marriages. Their generation have been destroyed. Their children have been destroyed.
Sasa zingine unamwangalia mtoto wako namna hiyo, unaona amani haipo.
Other times you look at your child and you find there is no peace.
Unamwangalia, lakini nje yuko vizuri, ana afya, lakini ndani yako unasikia kuna kitu kina shida.
But outside they are healthy. But inside of you, you know there is something that is wrong.
Unamwangalia, unasikia una kitu kina shida.
You look at her and you know there is something wrong.
Unamchukua, unamwekea mkono, unaomba.
You take her and put her hand upon her. You pray.
Ghafla yule mtoto anaenda shule, washangaa gari limepata ajali, wamekufa wote, yeye anabaki.
And suddenly, that child goes back to school. And you find out that the entire car has got an accident, but she remains.
Sio kwa sababu wewe ni mwema sana.
Not that because you're good.
It take a man who is on fire.
Inachukua tu mtu ambaye ana moto.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shetani anaweza akaenda kumanipulate sehemu yako ya kazi.
Satan can go and manipulate your working place.
Wanataka kupunguza wafanyakazi, wanakuwaza wewe wa kwanza,
They want to demote people and they find you're the first one.
ili shetani akufanyie maisha kuwa magumu.
So that Satan can make your life difficult.
Kwa hiyo unakatwa jina.
So your name is being cut off.
Toka huko unasema mapenzi ya Mungu.
From there you say, it is the will of God.
Shetani anakuambia nitakuonyesha mapenzi mengine ya Mungu ndio yapi.
Satan says, I will show you another will of God. What is it?
Lazima saa zingine ujue mapenzi ya Mungu na ya shetani.
Other times you should know the will of God and the will of Satan.
Usipojua hivi vitu utajikuta adui anakuonea kwa sababu haujawa moto.
If you do not know these things, you'll find out that Satan torments you because you're not on fire.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nampenda sana Yesu.
I love Jesus.
Yesu ni mfano, that means if you are a man of fire,
Jesus is as an example kwamba ukiwa mtu wenye moto, hakuna kitakachokuzuia.
nothing can stop you. Hivi unafikiri ilikuwa rahisi kumkamata Yesu pale Gethsemane?
Do you think it was difficult, it was easy to get Jesus at Gethsemane?
Hey, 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 hey!
Hey.
It was not easy to arrest Jesus.
Haikuwa rahisi kumkamata Yesu.
It's until I say yes, arrest me.
Ni mpaka niseme nimekubali, nikamate.
Maandiko yanasema walikuja, wanasogea wamkamate.
The Bible says they came. They were coming close to him the first time.
Mara ya kwanza wakaanguka wakafa.
They fell and died.
It's not just. Wanasema mtumishi, imeandikwa wapi? Kasoma Biblia yako vizuri.
It says, man of God, wakadondoka na wakafa.
They fall down and die. Yesu akawafufua.
Jesus resurrected them.
Walipofufuka wakasema pamoja na kwamba umetufufua,
And when they resurrected, peradventure that you have, sisi ni mapepo kutoka kuzimu.
we are demon from hell. Our main assignment is to arrest you.
Kazi yetu kuu ni kukukamata.
Wakanyanyuka, wakamfuata tena, wamkamate.
They woke up. They went to him again to attack him.
A man is on fire.
Yule mwana Mungu yuko kwenye moto.
They fall again.
Wakadondoka tena.
Akawafufua.
And he resurrected them.
Kwa nini Yesu aruhusu wafe? Hataki wafe, maana yake anayetakiwa kufa sasa ni yeye, na ni kwa ajili ya wanadamu.
He didn't want them to die because he was the one to die for men.
Akawafufua wakanyanyuka.
He resurrected them and they woke up.
Alafu mara ya tatu wakanyanyuka, wataka kumshika, wakaanguka.
And the third time, they woke up again and wanted to arrest him. They fell.
These are a sign of men who are on fire.
Hii ni alama ya watu ambao wako na moto.
Wanatembea na moto, wanaishi na moto, wanaongea moto, wanawaza moto.
They walk with fire. They live with fire. They speak with fire. They think fire.
Kwa jina la Yesu sema moto.
In the name of Jesus, say fire.
Mwisho ndo anawaambia ni mimi, nikamateni.
At the end, he says, it is me.
Ndo wakawa na nguvu ya kumshika, wakampeleka wanapotaka wampeleke.
Arrest me. That's how they had power to hold him. And they took him where they wanted to take him.
That's how men of fire
Hivi ndivyo watu wenye moto wanaweza kuwa.
can be.